Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, karibu kwenye taarifa za jioni ya leo. Mawakili Profesa Githu Muigai na Kamau Karori wamekosoa shutuma dhidi ya mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kwamba alikiuka katiba kwa kumtangaza William Ruto kuwa rais mteule kwenye uchaguzi mkuu wa hivi majuzi.
Wawili hao ambao wanamwakilisha Chebukati pamoja na tume ya IEBC pia wamewakosoa walalamishi kwa kudai kuwa kulitokea udanganyifu katika uchaguzi mkuu wa urais, huku wakisema kwamba madai hayo hayana msingi na hayana ushahidi wa kutosha.
Madam Chief Justice and the Honorable Learned Members of the Court.
Aliyekuwa mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai alikiongoza kikosi cha mawakili kilichowakilisha tume ya IEBC pamoja na mwenyekiti wake Wafula Chebukati. Profesa Muigai alikosoa wito wa mlalamishi wa kwanza wa kutupiliwa mbali kwa matokeo ya urais kwa msingi wa utepetevu katika mchakato wa kuhakikisha na kujumlisha kura.
There are no less than 3 governors addressing you elected under this election. There are no less than 4 senators elected under this election. And there are no less than 4 members of parliament elected under this election. When, my lords, it is not in my place to suggest the questions you should put to counsel, but I would plead with you to put that question to counsel when they return to the podium. Are they happy with their own election? If they are, how then is it that this election is irredeemably flawed?
Muigai alikosoa hati za kiapo zilizowasilishwa na makamishna wanne wa tume ya IEBC waliojitenga, huku akizitaja kama hatua ya kumtafutia makosa mwenyekiti wa tume hiyo. Alihoji kuwa tume hiyo ilikuwa na umoja hadi nyakati za mwisho na kujitenga kwao kulilenga kuvuruga matangazo ya matokeo ya uchaguzi.
The vilification against this gentleman goes beyond anything we have ever had before in this courthouse. It was personalized. It intended to lower his standing in our community and within the legal profession. It was unwarranted. There is nothing wrong with IEBC. There is nothing wrong with Wafula Chebukati. There is something very wrong. There is something very wrong in the way the persons who participate in the electoral process accept winning or losing. That's the problem.
Matamshi yake yaliungwa mkono na wakili Kamau Karori ambaye katika mawasilisho yake ya kuhusiana na swali la kufasiri kanuni ya katiba alikosoa rufaa zilizowasilishwa na kikosi cha mawakili na walalamishi kama zilizochochewa na hatua ya kutoelewa majukumu ya tume ya IEBC.
The court at paragraph 287 says the duty to verify in Article 138, which I've just referred to, is placed squarely upon the Independent Electoral and Boundaries Commission, which was the first respondent. It is exercised by the various agents or officers of the first respondent. That is to say, the presiding officer at a polling station, the returning officer at the constituency level, and the chair at the National Tallying Center. No reference here to members of the commission. And this is very deliberate. The process of conducting an election is a statutory process. It is set out in statute. It is not an issue that is left to determination by the commissioners in a meeting of plenary, as they have suggested.
Profesa Muigai na Karori wametoa wito wa kutupiliwa mbali kwa rufaa hiyo kwa misingi ya ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Yusuf Far, Darubini.